Na alimjaribu kwa kumwamuru atoe sadaka. Akamwambia amtoe mwanawe wa pekee, mzaliwa wake wa kwanza, ambaye ni Isaka. Bwana Yesu apewe sifa. Ambaye ni Isaka. Mungu anamwita Isaka kwamba ni mwana wa pekee wa nani? Wa Ibrahimu, bila kujali kwamba Ibrahimu alikuwa na mtoto mwingine wakati huo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana alimtofautisha Ibrahimu kwamba huyu mimi ndiye ninayemtambua kwamba ni mzao wako Ibrahimu, na ni mzaliwa wa kwanza. Hata kama ulishamzaa Ishmaeli, lakini mimi simtambui. Nayemtambua nani? Isaka ndiye nayemtambua kama mzaliwa wako wa kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Na Ibrahimu akaenda kumtoa sadaka. Wakati anamtoa sadaka, Mungu akamwambia hapana, usimfanyie lolote mwanao kijana. Ibrahimu alivyoinua mkono nani macho, akaona kondoo, akamtoa sadaka. Na tukakubaliana kwamba ile sadaka ya mwanakondoo ama ya kondoo aliyemtoa Ibrahimu, ile sadaka haikuwa ya Ibrahimu, ilikuwa ni ya nani? Ni ya Mungu, kwa sababu yule mwanakondoo hakutolewa na Ibrahimu, yule mwanakondoo alitolewa na Mungu. Kwa hiyo ili Mungu ambariki Ibrahimu alitoa sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alitoa kwake sadaka ya kondoo ili ambariki Ibrahimu. Lakini tukaona kwamba zile baraka za Ibrahimu alizobarikiwa Ibrahimu kupitia lile agano zilikuwa ni baraka kivuli cha baraka halisi. Na tukaenda mbele tukaona kwamba mzao halisi wa Ibrahimu hakuwa nani? Hakuwa Isaka, bali alikuwa ni Kristo. Kwa nini? Kwa sababu tumeona katika Wagalatia ile 3:19, tushaandika, mimi narudia tu kujenga somo langu. Katika Wagalatia 3:19 tuliona kwamba Torati ilikuja kwa sababu ya makosa, hata aje huyo mzao aliyepewa ahadi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba Torati ilikuja kwa sababu ya makosa, hata aje huyo mzao aliyepewa ahadi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tukaona kwamba mzao aliyepewa ahadi sawa sawa na Galatia 3:16 sio Isaka. Tunaamua kwamba ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake. Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yaani Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe mzao wa Ibrahimu aliyepewa ahadi ni nani? Ni Kristo, kwa sababu wakati Torati inakuja kwa sababu ya makosa mengi, hata aje huyo mzao, tayari mzao wa Ibrahimu kwa jinsi ya mwili ambaye ni Isaka alishazaliwa na alishakufa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mzao aliyepewa ahadi ni nani? Ni Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa leo tunaangalia, tunapoangalia baraka, ukombozi wa baraka zilizo katika agano, tunaangalia nguvu ya agano. Nguvu ya agano au misingi ya nguvu ya agano. Bwana Yesu apewe sifa. Agano. Kuna vitu vitatu ambavyo vinaweza vikafanya agano liwe imara au liwe dhaifu au hafifu. Kitu cha kwanza ni nguvu ya madhabahu. Kitu cha kwanza ni nguvu ya madhabahu ambayo hilo agano limefanyika.
Yesu apewe sifa. Kitu cha pili ni sadaka. Ubora au ukubwa wa sadaka unaweza ukafanya agano liwe imara au liwe kubwa kuliko lingine kwa sababu ya sadaka, kwa ulinganifu wa sadaka. Kitu cha tatu ni maneno ya agano. Nimesema vitu vingapi? Cha kwanza madhabahu, cha pili sadaka, cha tatu maneno ya agano ambayo yanaambatanishwa na hiyo sadaka. Sasa tukija kwenye sadaka, madhabahu inapata nguvu kwa sababu ya sadaka. Unanielewa? Madhabahu inapata nguvu kwa sababu ya sadaka, lakini madhabahu ndio inayoitakasa sadaka. Si unanielewa? Madhabahu inapata nguvu kwa sababu ya sadaka, lakini sadaka yenyewe inatakaswa na madhabahu. Si kama tunaelewana? Mama Petro, mnanipata? Narudia tena. Nguvu ya madhabahu iko katika sadaka. Nguvu ya madhabahu iko wapi? Katika sadaka. Nguvu, mwambie jirani yako, nguvu ya madhabahu iko katika sadaka. Lakini madhabahu, yani ili sadaka yako ipate kibali, lazima uwe umeiweka kwenye madhabahu sahihi. Unaweza ukatoa sadaka kubwa, lakini isikupe majibu kwa sababu umeitoa katika madhabahu isiyo sahihi. Kwa hiyo madhabahu ndio inayotakasa sadaka, lakini madhabahu inapata nguvu kutoka kwenye sadaka. Roho Mtakatifu akusaidie. Kiswahili kigumu au chepesi? Au naongea lugha ya Bukoba? Nafikiri ni lugha ya Kiluguru inaeleweka kwa wote. Ehe, narudia tena. Sasa usiandike, niangalie mimi. Usiandike. Madhabahu haiwezi kuwa na nguvu bila sadaka. Sadaka ya madhabahu iko wapi? Kwenye sadaka. Lakini sadaka inatakaswa na madhabahu. Sadaka inatakaswa na madhabahu, na ndio maana huwezi kutoa sadaka mahali popote. Mungu akamwambia Musa, hawa watu waambie wasitoe sadaka mahali popote, ila mahali pale ambapo mimi nitawaambia waliweke, nitawaambia waliweke jina langu, hapo ndipo watakapotoa sadaka. Kwa hiyo sadaka sio kitu cha kutoa ovyo ovyo. Sadaka sio kitu cha kutoa ovyo ovyo. Unaweza ukatoa sadaka na isilete majibu. Unatoa sadaka ilete majibu kwani? Kwa sababu umetoa mahali pasipo sahihi. Mahali ambapo hiyo sadaka haiwezi kumfikia Mungu. Mahali ambapo hiyo sadaka Mungu hawezi kuitakabali.
Kwa sababu hajaitakabali madhabahu. Hiyo madhabahu iliyotoa sadaka Mungu hajaikubali. Mungu haikubali. Kwa hiyo hawezi kukubali sadaka iliyotolewa juu yake. Tunaelewa? Kwa hiyo kinachoipa kibali sadaka ni madhabahu. Lakini madhabahu yenyewe inapata nguvu na kuwa hai kwa sababu ya sadaka. Hapo tumeelewana? Tumeelewana hapo? Okay. Wakati nguvu ya madhabahu iko katika sadaka, ama uhai wa madhabahu uko katika sadaka, na sadaka yenyewe ikitakaswa na madhabahu, uimara wa hiyo sadaka utakaofanya agano liwe thabiti uko katika maneno ya agano. Si unanielewa? Kwenye maneno ya agano. Kwenye maneno ya agano, maneno ambayo yanaambatanishwa na sadaka kwenye hiyo madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena. Maneno ya agano ndiyo yanaweza yakafanya agano liwe dhaifu au liwe imara. Hivi sipendi kuongea watu, lakini wacha niseme. Kuna dada mmoja alikuja hapa miaka ya nyuma wakati tunaabudu kule. Yule dada wakati namwombea, ikabidi kwanza nikae naye nimwoje. Akaniambia, mimi sio kwamba naweza kusoma dua, mimi uchawi nafanya. Mimi nafanya uchawi. Akaniambia uchawi ambao amekwisha kufanya, lakini akaniambia kitu kimoja kwamba wakati kuna kitu kinaitwa, mnaonaga tunakemea, tunavunja makarama. Makarama hizi sio karama za Roho Mtakatifu. Hizi sio karama za Roho Mtakatifu. Haya makarama ni uchawi unaofanywa kwa kutumia vitu mbalimbali. Akaniambia humo wanaweka mahindi, wanaweka mchanga, wanaweka mbegu aina tofauti tofauti, wanaweka pini hizi, wanaweka sindano, wanaweka nyembe, wanaweka mawe, wanaweka vitu kibao, alafu wanachemsha nini, wanakanga kwenye chungu, wanakanga kwenye moto. Wanapokaanga wanakuwa tayari wanajua kwamba wanatengeneza nini kwa ajili gani. Si unanielewa hapo? Ili karama wanaoitengeneza wanataka likaharibu nini? Wanataka likamfanyeje mtu? Kwa hiyo wanaibiliza kutokana na vile vitu, kama wameweka misumari, kama wameweka mawe, kama wameweka mahindi yanapasuka, kama wameweka pini, kama wameweka nini, wananuiza vile vitu. Hayo maneno wanaoambatanisha na hilo agano, wanakwenda aidha kufukia kwenye uwanja wa mtu au kufukia kwenye ofisi ya mtu au kufukia kwenye kiwanja cha mtu, ili mradi yale ambayo wamenena kupitia vile vitu vilivyo mle yafanyeje? Yampate yule mtu. Si unanielewa? Kwa nini wanaweka vitu vingi vingi? Wanafanya hivyo, wanatengeneza mazingira magumu nyumba, wanatengeneza mazingira magumu ili hata huyu mtu kama akijaribu kuomba asifike mahali ambapo wao wamefika. Si unanielewa? Ndio maana wanaweka vitu vingi vingi na kila kimoja wanakinenea kwa staili yake. Kwa hiyo kila kimoja kinafanya kazi kwa staili yake. Wao wanatengeneza agano pale. Bwana Yesu apewe sifa. Na wanalituma kwenda kufanya kazi sehemu fulani, kwenda kuharibu kitu fulani.
Jina la Bwana Yesu bariki. Nafikiri hapa sasa umelipata. Kwa hiyo maneno sasa, maneno yale yanayoambatanishwa na sadaka katika hiyo madhabahu ndio yanaweza kufanya uimara wa agano au ulegevu wa agano. Ni maneno gani yanatamkwa kwenye hiyo agano? Biblia inaita maneno ya agano. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tusome Mathayo 23.
Ole wenu viongozi vipofu.
Mama, soma vizuri.
Ole wenu viongozi vipofu, ninyi msemao, mtu atakayeapa kwa hekalu si kitu, bali mtu atakayeapa kwa dhahabu ya hekalu amejifunga. Wapumbavu ninyi na vipofu, maana ni ipi iliyo kubwa, ile dhahabu au ile hekalu litakasalo dhahabu? Tena mtu atakayeapa kwa madhabahu si kitu, bali mtu atakayeapa kwa sadaka iliyo juu yake amejifunga. Vipofu ninyi, maana ni ipi iliyo kubwa, ile sadaka au ile madhabahu itakasayo sadaka?
Mama, yani hebu natamani usome uzuri. Usome vizuri. Soma vizuri kwa Roho Mtakatifu. Anzia ule mstari wa
Au ile madhabahu itakasayo sadaka?
Okay. Kuna sadaka na kuna madhabahu. Sadaka inatolewa kwenye madhabahu. Ili sadaka ipate kibali, lazima itakaswe na kibali cha sadaka kinatokana na madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Kibali cha sadaka kinatokana na madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nguvu ya madhabahu, lakini hiyo sadaka inatakaswa na Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo madhabahu bila sadaka haiwezi kufanya kazi, na sadaka bila madhabahu haiwezi kufanya kazi. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kutoa sadaka mahali popote. Wewe ulishawahi kuona shehe anatoa sadaka kanisani? Kwa nini? Ni askofu gani? Sadaka inaweza ikakusogeza kwa Mungu, sadaka inaweza ikakutoa kwa nani? Kwa Mungu. Sadaka. Nakumbuka zamani hatuja. Sasa kuna mtu mmoja akawa ametoa sadaka yake ili niitwe kwenye semina. Wakaandaa semina, wakaniita. Lakini sasa tulipokuja kuanza sinagogi, nikapata taarifa za yule mtu kwamba yule mtu amerudi nyuma, mambo ya Yesu hayuko tena. Sasa hili swala nikarudi nyumbani linanyong'onyesha, kweli huyu mtu amerudi nyuma, imekuwaje? Sasa wakati naomba maombi ya wawili na mke wangu, nikamshirikisha, nikamwambia bwana, kuna mtu fulani, huyu mtu alikuwa anampenda Yesu. Sasa sijui nini kimetokea katika changamoto za maisha, lakini taarifa nilizonazo amerudi nyuma, hayuko na Yesu tena. Lakini huyu alishatoa sadaka kwenye semina niliyoendesha mimi. Kwa hiyo tuombe kwa ajili yake, lakini hoja yetu hiyo ni sadaka aliyotoa. Hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake utakapokuwa. Kwa ile sadaka tumrudishe kwa Yesu. Tukaomba. Asubuhi niko pale kanisani, wa kwanza kuingia, tuseme wa pili kuingia asubuhi. Bwana Yesu apewe sifa.
Yaani mimi nimefika pale kanisani, namshukuru Mungu, mara huyu. Na mimi nilistuka kidogo. Kumbe Mungu ndivyo anavyofanya hivi. Wamakonde wanasema Mlungu vatia. Yaani Mungu anafanyaje? Anatisha. Bwana Yesu apewe sifa. Nikamtukuza Mungu. Kwa nini? Kwa sababu sadaka unayotoa inakuwa ni ukumbusho. Unanielewa? Sadaka unayotoa inakuwa imebeba mambo yako. Na ndio maana usitoe sadaka kwa sababu ni utaratibu. Toa sadaka kwa kadiri unavyowiwa. Yaani moyo wako unakusukuma kufanya nini kwa Mungu. Unanielewa? Na siku zote muulize Mungu, nikutolee nini? Haijalishi unatoa sadaka kubwa leo, lakini muulize, nikutolee nini? Akikwambia endelea kutoa hiyo, endelea kutoa. Akikwambia badilisha, fanyaje? Badilisha. Kwa nini? Kwa sababu sadaka ina connect na Mungu. Ndio, Mungu ashawishiwi na sadaka kukutendea, lakini kinachomshawishi Mungu ni moyo, na moyo, ili ajue moyo wako, anaangalia sadaka. Si unanielewa? Yeye anaangalia moyo, sawa? Sio sadaka, anaangalia moyo. Moyo unawakilishwa na sadaka. Hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake utakapokuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana alivyomjaribu Ibrahimu kwa kumtoa mwanawe wa pekee, Ibrahimu akakubali. Mungu akajua kabisa, Ibrahimu moyo wake hauko kwa baraka, uko kwa mimi niliyetoa baraka, ninayetoa baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sasa, kwani tumekuja kuangalia hizi madhabahu na sadaka na maneno ya agano? Ni kwa sababu sisi tuko kwenye zoezi la ukombozi wa baraka zilizo katika agano, baraka za agano. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo lazima tujue kwamba waliotuzuilia baraka, waliotuibia baraka walifanya maagano. Si unanielewa? Wanaosumbua leo usioe ama usiolewe waliweka nini? Agano. Kama kuna mtu alikuoa kwenye ulimwengu wa roho ama uliolewa naye kwenye ulimwengu wa roho, aliweka agano. Si unajua ndoa ni agano? Aliweka agano ili kuzuia kwamba. Nikamuuliza mtu mmoja juzi, hivi ni mwanaume yupi hapa, kama upo nyoshe mkono na mimi nakupa 10,000. Ni mwanaume yupi ambaye yuko hapa ana mke wake ambaye yuko tayari kushia mke wake huyo aliye naye na mwanaume mwingine? Yaani wewe unaye mke umeoa kama Rumanyika pale ana mke wa ndoa. Sasa akasema, mimi bwana Joy Nyumbu, ukimhitaji mke wako wakati wowote huyu hapa, kwamba leo waende kwa pepo. Una ndoa ya kijini, hawezi kubali ndoa yako ikaenda sawa sawa. Si unanielewa? Hawezi kubali ndoa yako ikaenda sawa sawa. Kama umeolewa na mzimu, hawezi kubali ndoa yako ikaenda sawa sawa, kwa sababu na wao wana wivu, hataki kushirikiana, hataki. Hata kama hujaolewa, hata kubali uolewe. Kama hujaoa, hata kubali uoe. Kwa nini? Kwa sababu siku moja namwombea mtu pale ofisini, nafukuza pepo, pepo likafika mahali likacheka, linaungua, lakini nilivyoambia sasa ondoka, kwa sababu huyu ni wa Kristo, likacheka sana pepo. Alafu nikamwambia, unafikiri rahisi hivyo? Ngumu. Ngumu kwa nini? Huyu ni mke wangu, yaani nimwache? Nimwache? Ngumu sana. Kwa sababu.
Wa roho, na anasimamia lile agano kwenye ulimwengu wa roho. Atatumia maandiko ndio, atatengeneza vitu ndio, na atatoa sadaka ndio, kwa lengo la kuharibu kazi yako, lakini anavyotoa vile ni kwa lengo la kutengeneza agano. Pastor alituambia, alitupa ushuhuda mmoja kwamba kuna eneo watu wa huko hawaruhusiwi wakivuka barabara wakajenga huko, kwamba ukishaondoka kule kwao ukavuka barabara uruhusiwi kujenga huko. Ni agano lipo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sasa tunaangalia haya maagano na utendaji kazi wake. Hayo maagano yaliyowekwa, siku zote tunawaambia kwamba hayo maagano ni ya, hayo maagano yaliyowekwa na wahenga ni maagano ya nani huyo amesema? Pigeni makofi. Ni maagano ya kale. Yaani leo unakunywa soda leo. Yaani leo lazima unywe soda. Usiende nyumbani bila kunywa soda, sawa? Bwana Yesu apewe sifa. Ni maagano ya kale. Agano jipya la damu ya Yesu ndiyo inayokuja kuvunja hayo maagano mengine ya kale. Na ndio maana ukombozi wa baraka tunatangaza ukombozi ulio katika damu ya Yesu, kwani kwa sababu ni damu ya Yesu iliyotukomboa kutoka katika mwenendo wetu usiofaa tuliopokea kwa baba zetu. Baba zetu hawakumjua Mungu. Ndio maana watu wengi wana majina manne manne humu, matatu matatu humu. Kwa nini? Kwa sababu ulipewa jina la mizimu, alafu ulipoenda kanisani wakakupa jina la kanisani. Wenyewe wanaita la Kikristo. Wanakupa la mizimu kwanza, alafu ukienda kanisani wanakupa la kanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani tukianza kusikiliza jina la mmoja mmoja na tafsiri yake, ndio utaanguka hapa kicheko au machozi ya kutoka. Majina mengine hamjayataja, lakini yanawatesa leo. Yaani mmeyaficha, lakini yanafanyaje? Yanawatesa. Hayo majina uliopewa kwenye madhabahu za mizimu. Kwani kwa sababu walivyokuweka wakfu kwenye mizimu, walikuingiza kwenye agano lao. Bwana Yesu apewe sifa. Na damu ya Yesu tunaita damu ya agano jipya kwa sababu imekuja kuvunja yale maagano. Ndio iliyotukomboa. Kama ilitukomboa, ilipa gharama ambayo sisi tutakiwa kulipa ili tuweze kutoka kwenye yale maagano. Yale maagano yalitufunga, lakini Yesu Kristo alipomwaga damu yake pale msalabani, wewe mtu wa media, weka hapo Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 14 na 19. Ile damu ya Yesu ilipotukomboa ikatoa kwenye yale maagano, maana yake nini? Maana yake ni kwamba sisi hatuna tena sababu ya kulipa gharama tuliyotakiwa kulipa. Amelipa mmoja mwenye haki kwa ajili ya mmoja mwenye dhambi. Amelipa mwenye haki gharama ya makosa mwenye dhambi, ili mwenye dhambi Jovini ahesabiwe haki kana kwamba hajawahi kutenda dhambi. Mshahara wa dhambi ni mauti, na Yesu hakutenda dhambi, lakini alikufa mauti yangu ili mimi kwa mauti yake nihesabiwe haki. Bwana Yesu apewe sifa. Nionekane kwamba nilisha kufa. Na huko ndiko kuifanya nafsi ya Yesu kwa dhabihu kwa dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tuangalie hizi madhabahu na hizi sadaka katika Ibrania. Tutaanza na Ibrania 8. Anza mstari wa kwanza na wa pili. Ruka hapo. Nenda mstari wa 4.
Kama angekuwa juu ya nchi.
Kwanza ngoja tuone. Hii hema inaitwa hema Anasema mstari wa pili, mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli. Moja, hema ya kweli ambayo Bwana aliiweka wala si mwanadamu. Hii hema ambayo kuhani wetu Kristo anahudumu ni hema ya, na ukiona narudia ujue kuna kitu. Ni hema ya kweli. Manake kuna hema ambazo si za kweli. Kuna hema ambazo ni mfano, sawa. Na ngoja nikwambie, kama adui kupitia wahenga wako alitengeneza hema, na katika hiyo hema akawa anaingia kutoa dhabihu na matoleo kwa ajili ya ukoo wake, hiyo aliiga kwenye hema ya nani? Ya Musa. Unanielewa? Walijua kwamba hapa lazima tutoe sadaka, lazima tutengeneze hema. Musa alitengeneza hema, lakini hata kama sadaka ya kweli, na kama si sadaka ya kweli, haiwezi kuwa agano la kweli. Maagano yote ya shetani ni ya uongo. Bwana Yesu apewe sifa. Narudia tena, kwa sababu shetani ni mwongo na baba uongo, na maagano yake yote ni ya uongo, si ya kweli. Agano la kweli liko moja, ni ile ambalo Mungu amefanya nasi kwa damu ya Yesu Kristo, na hema ya kweli ni moja ambayo Yesu Kristo aliingia, isiyotengenezwa kwa mikono ya mwanadamu, bali itengenezwa na Mungu mwenyewe, hema ya kweli na takatifu. Sasa kwa nakueleza hivi ili hata utakapoingia kwenye maombi nyumbani kwako ama mahali popote, ukumbuke kwamba hata kama walitoa sadaka kwa ajili yako, ama wanatoa leo sadaka kwa ajili yako, ama kesho watatoa sadaka kwa ajili yako, ili kuvuta katika mamlaka za giza, ili kufungamanisha na serikali ya kuzimu, lazima ujue hema zao si za kweli na sadaka zao si za kweli. Lazima uambie kwamba sadaka mlizotoa sio za kweli, na hema mliosimama kutoa hizo sadaka si hema ya kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kama sio vya kweli, wewe ukishajua ukweli ukasimama kwenye ukweli, uongo unafanyaje? Unajitenga. Tuko pamoja? Tuendelee mama.
Kama angekuwa juu ya nchi, asingekuwa kuhani. Maana wako watoao sadaka kama yaagizavyo sheria, watumikiao mfano wa kivuli cha mambo ya mbinguni,
Na sikia, watumikiao mfano wa kivuli ya mbinguni, sio mambo yenyewe.
mfano wa kivuli cha mambo ya mbinguni yenyewe, kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema. Maana asema, angalia ukavifanye vitu vyote kwa mfano ule ulioonyeshwa katika mlima. Lakini sasa
Lakini sasa,
amepata huduma iliyo bora zaidi, kwa kadiri alivyo mjumbe wa agano lililo bora,
asante Bwana Yesu apewe sifa. Amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadiri.
iliyo bora zaidi, alivyo mjumbe wa agano lililo bora.
Agano haliwezi kuwepo bila maneno. Ubora wa agano uko kwenye maneno au ahadi zilizo katika hilo agano. Bwana Yesu apewe sifa. Maanake Yesu Kristo agano aliloliweka kwa damu yake ni bora. Kwanza kwa sadaka ni bora, mbili kwa ahadi ni bora. Bwana Yesu apewe sifa. Ni bora kuliko maagano yote yaliyowahi kufanywa, na ndio maana inaitwa agano jipya. Lakini ni bora kwa sadaka iliyotolewa katika hilo agano, sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu nawaambiaga kwa swala la kutoa malimbuko, kwa swala la kutoa fungu la kumi, lakini wanaziba masikio, halafu wanategemea Mungu afanyeje? Awabariki. Wanasema tunakwenda kanisani alafu Mungu atubariki. Alafu nikasikia mmoja anasema Nilishatoa fungu la 10, lakini mambo yangu yanaenda vibaya, sina sababu ya kutoa fungu la 10 tena. Umemsikia huyo? Usitoe, lakini ni kwa hasara yako. Usipotoa ni kwa hasara yako. Kwa hiyo mwanadamu atashindana na Mungu kweli? Mwanadamu anaweza kushindana na Mungu? Wewe ukaamua kumkaribia Mungu. Ndiyo, Mungu ni mtaratibu sana, ndio maana alimstari hata Yona. Yona akamwambia, wewe Mungu bwana, mimi nakasirika hata kufa. Na akamwambia, sio kukasirika tu, nakasirika hata kufa. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia, wewe huu mletee mimi ndio nimeuotesha leo dakika chache ukakupa kivuli, na leo umekauka, umeliona buu, unasema unakasirika hata kufa. Je, mimi hao watu wote ninao nimewaumba wote hao ninaowaona ni wa kwangu, unatakaje niwaangamize sekunde moja kama kitu kisichokuwa? Wewe huo mletemo ambao kuotesha unaonea hasira. Je, mimi hao ambao nimewafanya? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nikukumbushe tu, Mungu alipotaka kumbariki Ibrahimu alimwambia atoe mzalo wake wa malimbuko. Alimwambia atoe malimbuko. Mungu mwenyewe alipotaka kuthibitisha baraka za Ibrahimu au ahadi za Ibrahimu kwa uzao wake ama kwangu na wewe, alitoa malimbuko. Alitoa malimbuko, mwanae wa pekee. Unasema mbona mimi nilishatoa malimbuko? Ngoja nikwambie, sehemu ya 10 ya mapato yako ya kila mwezi ama kila siku mbele za Mungu ni malimbuko. Si unanielewa? Mbele za Mungu ni malimbuko. Unaweza ukatoa kila mwezi, unaweza ukatoa kila wiki, unaweza ukatoa kila siku, ni malimbuko. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Haya, twende sura ya 9. Hapa tunaambiwa hii hema ni kubwa na ni kamilifu.
Zaidi, isiyofanyika kwa mikono.
Hii hema haikufanyika kwa mikono. Nimesema hivi, kitu kinachofanya agano liwepo ni na kulinganisha uimara wake, kuangalia uimara wake ni vitu vitatu. Cha kwanza ni madhabahu.
Madhabahu.
Madhabahu. Manake hizo hema ndio mlimokuwa na madhabahu. Wanapoingia hemani wanaenda kutoa dhabihu, sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tofauti na maagano ya awali waliofanya baba zetu, Bwana Yesu apewe sifa, waliofanya wachawi wakati huko ndotoni, waliofanya wawanga na waganga na wabushetani, maagano waliofanya yoyote hawaku yao, inaweza ikawa ya waganga ama ya wachawi, lakini wanatengeneza, manake viumbe wanahusika. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Viumbe wanafanyaje? Wanahusika, wala si muumba, ni viumbe. Bwana Yesu apewe sifa. Okay. Utasema wanaenda kwenye madhabahu ya kuzimu. Kuzimu, Mungu hajawahi kutengeneza madhabahu kuzimu. Nani ananiambia Mungu aliwahi kutengeneza madhabahu kuzimu? Mungu hajawahi kutengeneza madhabahu kuzimu. Kwa hiyo imetengenezwa na nani? Hata kama ni shetani mwenyewe ametengeneza. Shetani ni kiumbe. Kwa hiyo madhabahu aliyotengeneza Mungu haiwezi kulinganishwa wala kufananishwa wala kushindanishwa na madhabahu aliyotengeneza nani? Shetani.
Madhabahu aliyetengeneza kiumbe haiwezi kulinganishwa kwa uzuri, kwa ubora, kwa nguvu au kwa mamlaka. Huwezi kulinganisha ama kushindanisha na madhabahu ya kiumbe. Muumba akitengeneza, unanielewa? Muumba akitengeneza ni tofauti na kiumbe akitengeneza. Na ndio maana unajua kwa nini sadaka ya Kaini ilikataliwa, ya Habili ikakubaliwa? Unajua Mama Petro, unajua kwa nini sadaka ya Kaini ilikataliwa, ya Habili ikakubaliwa? Mungu aliikataa sadaka ya Kaini na akamkataa Kaini. Kwa nini? Kaini alitoa sadaka ambayo ni kazi ya mikono yake, kazi ya kiumbe, kazi ya kiumbe. Alitoa kazi ya nguvu zake, sadaka ya nguvu zake mwenyewe. Habili alitoa kazi ya Mungu, kazi ya Mungu, kwa sababu hakuna mwanadamu anayeweza kutengeneza mnyama. Unanielewa? Unajua kwa nini Sauli alipakwa mafuta ya chupa alafu Daudi akapakwa mafuta ya pembe? Mungu alivyomwambia Samueli kampake mafuta Sauli, alimwambia umpake mafuta kwenye chupa. Chukua chupa ya mafuta ukamtie mafuta nani? Sauli. Lakini ilipokuja zamu ya Daudi alimwambia chukua pembe ukampake Daudi mafuta. Kwa nini? Kwa sababu Sauli alikuwa ni chaguo la watu. Watu ndio walimtaka Sauli, walijitakia mfalme. Lakini Daudi alikuwa chaguo la nani? La Mungu. Kwa hiyo kwa sababu chupa imetengenezwa na mwanadamu, kama mazao ya Kaini yalivyolimwa na mwanadamu, ndicho alichofanya nani? Alichofanya Mungu. Akamkataa Kaini, akamkubali Habili. Alipokuja kwa Sauli akamwambia mpake mafuta, kwa sababu ni chaguo la watu. Chupa hii imetengenezwa kwa mikono ya binadamu, kwa hiyo mafuta ya pembe ya chupa mpake. Lakini alipokuja Daudi akamwambia chukua pembe kampake mafuta. Kuna mwanadamu anatengeneza pembe? Bwana Yesu apewe sifa. Pembe ni kazi ya Mungu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo madhabahu yoyote iliyofanywa na kiumbe kwa lengo la kutesa wewe, hiyo madhabahu kwa sababu ya damu ya Yesu na kwa sababu madhabahu aliyoingia Yesu Kristo, aliyohudumu Yesu Kristo ambaye anahudumu hata sasa kwa ajili yako, hayo maagano hayawezi kufanya kazi tena juu yako kwa jina la Yesu. Kama walitengeneza madhabahu angani au chini ya nchi au juu ya nchi ili kufunga maisha yako, hiyo madhabahu ni batili kwanza, si ya kweli, ni ya uongo. Na uongo ni giza na ukweli ni nuru, nayo nuru yang'aa gizani wala giza halikuiweza. Kwa hiyo kwa jina la Yesu Kristo natangaza hiyo madhabahu iwe juu ya nchi, iwe angani, iwe ardhini, ibomoke sasa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa sababu ni ya uongo. Sema ni ya uongo. Kama ni ya uongo ni batili. Kama ni ya uongo haitakiwi kuwepo. Na kwa sababu Roho Mtakatifu anajua mambo ya siri, popote hiyo madhabahu ilipo, Roho Mtakatifu anajua. Nami naifuatia kwenye ulimwengu wa roho, naifuatia kwenye ulimwengu wa roho, naiponda kwenye ulimwengu wa roho, naiponda kwenye ulimwengu wa roho. Ninayo damu ya Yesu katika mkono wangu, ninayo damu ya Yesu katika imani aliyokuwa nayo baba yake Za ibada kwa sanamu, madhabahu za mshetani, madhabahu zinazopinga elimu ya Kristo na baraka za Kristo kwenye maisha yako, nazivunja kwa damu ya Yesu, nazivunja kwa damu ya Yesu, nazivunja kwa damu ya Yesu, kwa sababu ni madhabahu za uongo. Nami natangaza kwamba mimi na kila kichwa changu ni nuru ya ulimwengu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikiweza. Naondoka. Sikia, hizo madhabahu ni za uongo, ni za uongo. Sema kwa jina la Yesu, kila madhabahu ya uongo naiporomosha kwa damu ya Yesu, naiporomosha kwa damu ya Yesu, naivunja vunja, naiharibu kwa damu ya Yesu. Ewe madhabahu, hautasimama, maana ningali hai, hautasimama na kuangusha kwa damu ya Yesu. Nimepata ufahamu, nimepata maarifa kwamba ile madhabahu ni wa uongo, si madhabahu ya kweli, sio ya kweli. Kwa sababu hiyo na kuondosha na kuharibu kwa damu ya Yesu, na kukomesha kwa damu ya Yesu, na kuangusha kwa damu ya Yesu, naliondosha kumbukumbu lako na sanamu zako, naziteketeza kwa moto wao, kwa moto wao, kwa moto wao, kwa moto wao, moto, moto, moto. Kwa jina la Yesu, Mungu tukamnashukuru. Amen. Amen. Vita mbinguni. Kwa jina la Yesu, Mungu tukamnashukuru. Makofi mengi kwa Yesu. Tukae. Hatuendelee.
Isiyofanyika kwa mikono,
Madhabahu isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu,
maana yake siyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi
wala si kwa damu ya mbuzi na ndama.
na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe.
Unanipata? Kama Yesu aliingia katika madhabahu, aliingia kwenye madhabahu iliyofanyika kwa mikono ya Mungu mwenyewe, iliyofanywa na Mungu mwenyewe, sio ya dunia hii. Alafu sadaka iliyotolewa katika madhabahu ni sadaka yake mwenyewe, sadaka ya nafsi yake, kwa damu yake mwenyewe. Uhai wa mwili uko katika damu. Kwa hiyo aliingia kwa uhai wake mwenyewe, alitoa uhai wake mwenyewe katika madhabahu ya mbinguni.
Amen.
Unanielewa? Kwa ajili ya nani? Kwa ajili yako wewe na kwa ajili yangu mimi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa kama ndivyo, hey, kulitokea vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake walipigana na joka. Yule joka kuzimu. Twende pamoja, twende pamoja. Yesu ni Kristo.
Madhabahu ama hema alimoingia Yesu iko wapi? Mbinguni. Haikufanyika kwa mikono, wala sio madhabahu ya kibinadamu wala ya kidunia, haiko duniani, iko mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Na aliingia kwa sadaka ya nafsi yake, kwa damu yake mwenyewe. Tunaambiwa kwamba ni hema isiyo ya dunia, isiyo ya dunia. Ikiwa kuna mtu ametoa sadaka na kafara, ama tuseme shetani mwenyewe ameamua ajitoe mwenyewe nafsi yake, sawa, ili afe, anaweza kutoa mwili na damu? Okay, tuchukulie kwamba anaweza, eh? Lakini kama anaweza, mbinguni ambako Yesu Kristo aliingia kwa sadaka yake mwenyewe, huyo ibilisi alishafanyaje? Alishashushwa, alishatolewa, sawa. Maanake kama ibilisi ataamua kujitoa mwenyewe sadaka, afe kwa ajili ya watu au afe kwa ajili ya mapepo yake.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikwambie kitu. Ile shetani akupate, lazima uishi kama watu wa duniani. Lakini ukiishi kama raia wa mbinguni, kwa sheria za mbinguni, shetani akupate.
Amen.
Unanielewa? Shetani akitengeneza hema yake, akatengeneza madhabahu yake kupitia wachawi, waganga wa shetani au mizimu au chochote, akatengeneza, kitakuwa cha dunia hii, kitawapata watu wa dunia hii, kitawadhuru watu wa dunia hii.
Amen.
Huwe unakaa karibu na mke wako ili akuamshege. Mimi kazi sio siwezi. Ukae karibu na mke wako, hawa anakuamsha kisinzia kanisani. Mimi unanichosha. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Narudia tena kwa ajili ya rafiki yangu iliyo nyuma. Hema alimoingia Yesu haikutengenezwa kwa mikono ya kidunia, wala sio hema ya kidunia, ni hema ya, na aliingia kwa sadaka yake. Hivi. Ngoja tusome kwanza. Mama hapo usifunike, tunarudi. Ila nenda Injili ya Yohana sura ya 15, sura ya 15. Umefika?
Amen.
Anzia kusoma mstari wa 18. Naomba usikize kwa makini. Kama unafuatia fuatia kwenye Biblia yako.
Iwapo ulimwengu ukiwachukia,
Tumeambiwa, ngoja. Anasema iwapo ulimwengu ukiwachukia. Sasa tumeambiwa kwamba ile hema ambayo Yesu aliingia sio ya ulimwengu, sio ya ulimwengu, sio ya ulimwengu. Haya, tunaambiwa iwapo ulimwengu ukituchukia,
mwajua ya kuwa umenichukia mimi
mjue kabisa kwamba umemchukia huyo Yesu
kabla ya kuwachukia ninyi.
kabla ya kuchukia sisi.
Kama mngekuwa wa ulimwengu,
Kama mimi na wewe tungekuwa wa ulimwengu,
ulimwengu ungewapenda walio wake.
ulimwengu ungewapenda walio wake. Sisi hema ambayo Yesu aliingia kwa sadaka ya ukombozi wetu, kwa sadaka ya ukombozi wa baraka zetu, kwa sadaka ya uthibitisho, kupiga muhuri kwamba baraka hizo za kwetu, ni haki yetu, ni halali yetu, tumezipata, ambazo Mungu alimwahidia Ibrahimu na mzao wake. Kama tungekuwa wa ulimwengu, hema alimoingia Yesu ingekuwa ya ulimwengu. Unanielewa?
Amen.
Yesu akuingia katika hema ya ulimwengu. Madhabahu iliyopokea sadaka iliyonitakasa mimi na kunikomboa mimi sio ya ulimwengu huu, ni ya mbinguni, sawa?
Amen.
Na Yesu anatuambia kwamba sisi ulimwengu kama unatuchukia, tujue kabisa umemchukia yeye kwanza kabla ya kutuchukia sisi, kwa sababu kama sisi tungekuwa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake.
Walio wake. Lakini kwa kuwa
Ulimwengu unafanyaje? Unatuchukia kwa sababu sisi sio wa, sisi sio wa, sisi sio wa.
Ulimwengu. Ulimwengu. Ulimwengu.
Hata sadaka iliyotukomboa haikutolewa. Kwa hiyo shetani ambaye ameshushwa chini na majeshi yake katika ulimwengu, hata atoe sadaka ipi katika ulimwengu haiwezi kushindana, haiwezi kulingana, haiwezi kupambana na sadaka ambayo sio ulimwenguni. Baba uongo.
Na baba uongo.
Wewe ulishatolewa mbinguni
Wewe ulishatolewa mbinguni na malaika zako wote
na malaika zako wote na majeshi yako.
Amen.
Mwamshe huyu. Amka, tuko kazi. Sema shetani, wewe ni muongo na baba uongo. Wewe na majeshi yako na malaika zako mlishashushwa mkatolewa mbinguni, mkatupwa chini, pande za chini za shimo. Kwa sababu hiyo mbinguni hauwezi kuingia, hauna uwezo. Hata nikakuruhusu leo nikakwambia nenda mbinguni, hauwezi kuingia, kwa sababu mahali pako hata pa kuweka unyayo au nje ya kidole chako hapapo, pameondolewa kabisa kabisa, pameondolewa, hapapo kwa jina la Yesu. Na malaika zako hawana mahali pa kuingia, hapapo kabisa. Kwa sababu hiyo, kuanzia leo nimeng'amua kwamba wewe ni kitu kisichokuwa, hauwezi kunihangaisha, hauwezi kunihofisha, hauwezi kunitisha. Kumbe mimi sadaka iliyonunua, sadaka iliyonitakasa, sadaka iliyonikomboa, sadaka iliyothibitisha baraka zangu, mafanikio yangu, afya yangu njema, ndoa yangu kuwa salama, wana wangu kuwa salama, kutembea katika kicho cha Mungu ni damu ya Yesu Kristo iliyotolewa katika mbingu za Mungu aliye hai. Ni madhabahu isiyofanyika kwa mikono ya kidunia, kwa mikono ya kibinadamu. Ni madhabahu ya mbinguni ambamo wewe na malaika zako mliondolewa na mahali penu pakaondolewa. Kwa sababu hiyo, mahali nafsi yangu ilipo, mahali haki yangu ilipo, mahali baraka zangu zilipo, mahali urithi wangu ulipo, hamwezi kuingia. Kwa sababu hiyo, hamwezi kuvuruga baraka za agano ambalo Mungu ameagana nami katika damu ya Yesu. Hamwezi kuingia katika madhabahu ya mbinguni wala katika mbingu zenyewe. Nyinyi wa dunia hii. Na kwa sababu hiyo, Bwana Yesu alipokufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu akafufuka, alipewa jina lipitalo majina yote, ili kwa jina lake kila goti lipigwe la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Na mamlaka zote na enzi yote na usultani na utawala na nguvu na malaika, vyote vimewekwa chini ya nyayo zake kwa ajili ya kanisa. Hilo kanisa ndio mwili wake, na mimi ndio hilo kanisa. Kwa sababu hiyo, ewe shetani na mapepo yako mko chini ya nyayo zangu, nami nawaseta, nami nawakanyaga, nami nawaharibu, nami nawaharibu kwa damu ya Yesu, nawaegemea. Kanyaga, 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 wala msimuonee huruma. Simama ukanyage, hata kujidanganya, unasinzia yako. Kanyaga, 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 kanyaga. Hicho sio kishindo cha mwanaume kama wewe. Kanyaga shetani, kanyaga. Kanyaga, kanyaga, kanyaga. Hicho sio kishindo cha mwanaume. Kanyaga. Kishindo cha mwanaume nataka kusikia. Wanaume kishindo, wanaume kishindo, kishindo, kishindo. Kanyaga, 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 kanyaga. Kanyaga kwa jina la Yesu. Kanyaga, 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 kanyaga. Kanyaga, kanyaga. Msete, msete, msete. Muondoshe kwenye kazi yako. Muondoshe kwenye kazi yako. Muondoshe kwenye Yanavunjika, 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 yanavunjika kwa damu ya Yesu, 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 yanavunjika, yanavunjika, yanavunjika kwa damu ya Yesu, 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 yanavunjika. Ndio, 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 yanavunjika, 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 na haya tarudi tena, yanavunjika. Ni saa baraka zako kwao, ni saa baraka zako kwao, ni saa baraka zako kwao, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, yanavunjika, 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 yanavunjika kwa damu ya Yesu. Ndio nayavunja, nayavunja kwa damu ya Yesu, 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 nayavunja kwa damu ya Yesu. Hayo maagano nayavunja, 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 nayavunja kwa damu ya Yesu. Ndio yanavunjika, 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 na wewe unaachiliwa, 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 unatoka kwenye maagano na kutoa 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 na kutoa kwa damu ya Yesu. Ndio, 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 hakuna jiwe litakalobaki juu ya jiwe. Kila agano kwa sadaka yake, kwa madhabahu yake, nayavunja, nayavunja, nayavunja kwa damu ya Yesu, kwa sadaka zake, kwa sadaka zake, kwa maneno ya maagano hayo yaliyotamkwa kwa hizo madhabahu, navunja na kukutoa damu yake kwa jina la Yesu. Natangaza uhuru wa baraka zako za Ibrahimu, uhuru wa baraka zako za agano kwa damu ya Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Unatoka, unatoka, hautashikiliwa kamwe. Natangaza uhuru wako, natangaza uhuru wako kwa damu ya Yesu. Mbali na hayo maagano, hayo maagano natangaza ni batili, kwa sababu ni ya kidunia, na wewe damu iliyokununua sio ya kidunia, sio ya kidunia, wala madhabahu yanena kwa habari yako sio ya dunia, na kutoa kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Yanavunjika, yanavunjika, yote yanavunjika, yote yanaharibika, yote yanavunjika, yote yanaharibika, yote yanavunjika, yote yanaharibika, yote yanavunjika, yote yanaharibika, yote yanavunjika, yote yanaharibika kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Na navunja, ndiyo navunja kwa damu ya Yesu, nayavunja kwa nguvu ya neno la Mungu, nayavunja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu, nayaharibu kwa damu ya Yesu iliyokununua na kutoa kwenye maagano, na kutenga na hayo maagano, na kutoa kwenye maagano, na kutenga na hayo maagano, na kutoa kwenye maagano, na kutenga na hayo maagano kwa damu ya Yesu. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Mahali penu pa kuchimba shimo hamwezi kuingia ndani ya huyu mtu mkakaa, kwa sababu huyu mtu ni mtu wa mbinguni, huyu mtu ni yeye wa mbinguni, ninyi wa dunia hii. Na Yesu na kwa damu yake amenunua huyu mtu akamthibitisha kwa damu yake iliyoingia katika madhabahu ya mbinguni. Kwa hiyo damu, nadai uhuru wake, nadai uhuru wa baraka zake, na udai mnaachia kwa damu ya Yesu, mnaachia kwa damu ya Yesu. Toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa moto wa Roho Safi, kwa damu ya Yesu, moto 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 kwa damu ya Yesu, moto, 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 moto. Hayo maagano yanateketea, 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 na matamko yake yanavunjika, yanatanguka kwa jina la Yesu. Hizo baraka ulizoepushwa nazo na kupatanisha nazo kwa damu ya Yesu, nazifungua na Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Nayavunja, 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 nayavunja kwa damu ya Yesu, nayavunja, nayavunja kwa damu ya Yesu, nayavunja, nayavunja kwa damu ya Yesu, nayaharibu kwa damu ya Yesu, nakutenga nayo kwa damu ya Yesu. Hayo maagano ya ndoa navunja, navunja ndoa za kuzimu zote, navunja, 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 navunja ndoa za kuzimu zote, navunja, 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 nafunga kila kinywa cha uongo kwa damu ya Yesu, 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 navunja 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba. Vunja kila agano, vunja kila agano, vunja kila agano, vunja kila agano ambalo haliko katika damu ya Yesu. Kila agano lenye lengo la kuharibu baraka, vunja, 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 vunja kila agano, kila agano linalolenga kuiba baraka zako, kudhibiti baraka zako, navunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maagano yote ya dunia hii nayavunja, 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 nayavunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maagano yote ya kidunia nayavunja kwa damu ya Yesu. Madhabahu yoyote ya kidunia iliyopokea sadaka kwa ajili yako ili kulaani baraka zako, ili kulaani jina lako, ili kulaani kazi yako, ili kulaani uhai wako, ili kulaani afya yako, ili kulaani uzao wako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu iliyo katika madhabahu isiyo ya kidunia, nadai uhuru wako, navunja maagano ya kidunia, navunja ya maagano ya kidunia ya hizo madhabahu ndani yako, navivunja kwa damu ya Yesu, naziharibu kwa damu ya Yesu, na sadaka zake naziharibu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio, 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 yanavunjika, yanavunjika kwa damu ya agano jipya la Yesu Kristo, yanavunjika, yanaharibika. Oh, kila neno la agano waliotamka katika hizo sadaka kwenye madhabahu, hilo neno la agano nalivunja, nalivunja kwa uimara wake, navunja hayo maneno kwa siri zake, navunja hayo maneno kwa lugha zake, navunja hayo maneno, hayo matamko, hayo maneno ya maagano nayavunja na kutoa kwenye hayo maagano, na kutoa kwenye udhibiti wa hayo maneno ya maagano, navunja na haribu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye. Naifungua nafsi yako na kuweka huru na utenga uhai wako na kaburi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Natangaza uzima na kukubalika ni urithi wako kuanzia sasa kwa damu ya Yesu Kristo, na kupatanisha na uzima na baraka ziko katika agano la damu ya Yesu kwa jina la Yesu, amen. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Mungu nashukuru. Sema kwa jina la Yesu, na kwa uwezo wa damu ya Yesu, natangaza uhuru wa baraka zangu za agano zilizo katika damu ya Yesu. Natangaza uhuru wa baraka zangu za agano zilizo katika damu ya Yesu kwa jina la Yesu. Na tembea kila mahali, tangaza uhuru wa baraka zako. Tembea kila mahali, tembea Yako, tembea kwenye afya yako, tembea kwa uzao wako, tembea kwenye ndoa yako, tembea kwenye fedha yako, tembea kwenye mali yako, tembea hata kwenye ufahamu wako na imani yako, tembea kwenye mahusiano yako na Mungu aliye hai. Tangaza baraka za agano, tangaza baraka za agano ulio katika damu ya Yesu, tangaza ni za kwako, pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Tangaza ukombozi kwa damu ya Yesu, na pokea hizo baraka za agano kwa habari ya utumishi wako, kwa habari ya mahusiano yako na Mungu, kwa habari ya kazi ya mikono yako, kwa habari ya ndoa yako, kwa habari ya mwenzi wako, kwa habari ya wana na binti zako na mambo yao. Tangaza huru, tangaza huru, tangaza huru, tangaza huru, tangaza huru ulio katika damu ya Yesu. Tangaza kupokea, tangaza kupokea, tangaza kupokea, tangaza kuongezeka, tangaza kupokea, tangaza kuongezeka, tangaza kupokea, tangaza kuongezeka. Tangaza, tangaza huru, tangaza kupokea kwa ukombozi ulio katika damu ya Yesu. Pokea hizo baraka, pokea haki yako, pokea urithi wako, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa damu ya Yesu, pokea, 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 pokea kwa damu ya Yesu, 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 pokea, pokea kwa jina la Yesu. Ng'ang'ana, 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 ng'ang'ana. Sema ni za kwangu kwa damu ya Yesu, ni za kwangu kwa damu ya Yesu, zimeinuliwa kwa ajili yangu, zimeinuliwa kwa ajili yangu, ni za kwangu, nazitwaa, haziko mikononi tena mwa adui, nazitwaa mahali zilipo, adui hawezi kuingia, hazigusiki kwa sababu zinalindwa kwa damu ya Yesu, zinalindwa kwa madhabahu, kwa nguvu ya madhabahu ya mbinguni. Pokea, pokea, pokea. Tangaza ukombozi kwa damu ya Yesu na kupokea kwa jina la Yesu. Tangaza ukombozi kwa damu ya Yesu na kupokea kwa jina la Yesu. Tangaza ukombozi kwa damu ya Yesu na kupokea kwa jina la Yesu. Ndio, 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 ndio. Ndio, mambo yanafanyika, mambo yanafanyika, mambo yanafanyika, mambo yanafanyika, mambo yanafanyika, mambo yanafanyika, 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 mambo yanafanyika, mambo yanafanyika, mambo yanafanyika. Usikubali kuzimia moyo. Tangaza ukombozi ulio katika damu ya Yesu. Juu ya hizo baraka, juu ya hizo baraka, tangaza ukombozi. Ni za kwako, ni haki yako, ni urithi wako. Tangaza ukombozi kwa damu ya Yesu na uzipokee kwa uwezo wa damu ya Yesu. Zipokee kwa uwezo wa damu ya Yesu, zitangaze, zinalindwa na nguvu za Mungu aliye hai zilizo katika madhabahu ya damu ya Yesu, zilizo katika sadaka ya damu ya Yesu, haziwezi kuondoshwa, zinalindwa, zinatunzwa, zimehifadhiwa. Hakuna kuchukua, hakuna kuiba, hakuna kunyang'anya, hakuna kupokonya, hakuna kudhulumu, hakuna kudhulumu, hakuna kupokonya, hakuna kuiba, hakuna kuharibu. Tangaza ukombozi ulio katika damu ya Yesu. Ni kwa jina la Yesu mama tunakushukuru. Sema: Baba mbinguni, ninakushukuru maana urithi wangu ni wa kwangu. Hizi baraka zimegharamiwa, ni za kwangu, sio kwamba naziomba, isipokuwa kwa kupenda kwako ulishazigharamia ukazifanya kuwa zangu. Kwa sababu hiyo natangaza ni za kwangu, kwa sababu ya hiyo damu ya Yesu na kwa hiyo haki iliyo yangu katika damu ya Yesu ni za kwangu, na nina kwa jina la Yesu natangaza kuwa nayo hekima ya kuzipokea, hekima ya kuzitunza, hekima ya kuzilinda, hekima ya kuzifanya ziongezeke kwa jina la Yesu, na inayo hekima ya kuzitumia kwa utukufu wako kwa jina la Yesu, amen.
Amina ya washindi, amina ya